Mtazamaji, tuelekee kule Vihiga ambapo shughuli za usafiri zimetatizika katika barabara kuu ya Ebuyangu-Kisumu, eneo bunge la Emuhaya, kufuatia maandamano ya wakazi wanaolalamikia ongezeko la visa vya uhalifu katika soko la Emuhaya, kaunti hiyo ya Vihiga. Wakazi hao waliobeba mabango waliziba barabara na kuwasha moto, wakitaka maafisa wa polisi wa eneo hilo kuhamishwa, wakidai wanawalinda wahalifu badala ya wananchi. Inadaiwa watu 9 wameuawa kikatili katika muda wa miezi 3 iliyopita. Waandamanaji wameitaka serikali, hususan waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen, kuhakikisha usalama wao na kuvunja genge la majambazi linalohangaisha kwa muda mrefu. Magari na abiria walilazimika kusubiri kwa muda huku polisi wakijitahidi kuwatawanya waandamanaji na kuondoa vizuizi barabarani.
Tukishika wahalifu wanawatoa. Kazi yao ni kusimama kwa pool, wanacheza pool na waacha tukiuawa.
Tunataka audience kutoka kwa OCPD na OCS wa hii area waseme ni nini haswa wanafanya. Wanatoa vijana wakishikwa, wanatoa vijana tena wanarudi.
Hadi travel kufika huku una risk, inabidi kwa lodging unalala na ni kweli. Sisi tunaogopa na mtoto tumegrow hapa. Nataka chenye nafaa wafanye, watoe mapolisi wapigwe transfer, tuletee polisi.